Ile ODM ya jana ndio sisi tunataka. Si mliona ile ODM ya jana?
Oh yeah.
Sio ile ya mbona uko nyuma unue mkono.
Oh my God.
Nataka ile ya jana.
Oh yeah.
Ile ya vijana ra, vijana tibim.
Absolutely 100%. Absolutely 100%.
Wamama hai, wamama
Move on from your jam.
Ya leo tumeona tuambie tukiwa tumesimama. Mmesikia kenye Babu Owino amesema Busia leo? Ameuliza watu, tulifukuza aje wakoloni kutoka Kenya? Tukasema maandamano. Tulipata aje katiba yetu mpya? Maandamano. Tulipata multipartyism aje? Maandamano. Ruto alijipata aje ndio asalimie baba mkononi? Maandamano. Kina Mbadi na Opiyo Wandayi na kina nani wengine, kina Joho walipata aje hizi viti zao? Maandamano. Hawa washenzi wanakula sasa juu ya nini? Maandamano. Alafu wanatutishia, wanatuambia hatuwezi enda maandamano. Maisha, gharama ya maisha iko juu.
Oh yes.
Vijana wanaendelea kukidnapiwa na kuuliwa.
Oh yes.
Watoto hawajaenda shule. Mnatuambia aje hatutatokea maandamano? Nyinyi nani? Mnatushow kama nani? Akamalizia akasema sijui serikali ilipromise watu wa bodaboda watakuwa na matatu. Nani ako na matatu sahi? Juu alisema mama mboga watakuwa kwa supermarket. Ziko wapi supermarket?
Oh my God.
Sisi sio watoto. Sisi sio washenzi. Sisi tutadili na nyinyi. Hata leo hii mkiamua mtufukuze, tuko tayari kurudi by election. Lakini penye baba aliwachia chama, lazima tuendeleze wapi?
Ile ODM ya jana ndio sisi tunataka. Si mliona ile ODM ya jana?
Oh yeah.
Mliona? Hiyo ndio sisi tunataka. Sio ile ya mbona uko nyuma unue mkono.
Oh my God.
Hiyo hatutaki. Tunataka ile ya jana.
Oh yeah.
Ile ya vijana ra, vijana tibim.
Absolutely 100%. Absolutely 100%. Absolutely 100%.
Wamama hai, wamama
Move on from your jam.
No, no, no.
Tight pussy girl cock it hard.
Hiyo ya jana ndio tunataka.
Oh yeah.
Hiyo. Ile nyingine ya
Oh my God.
Ubaya hii gava inataka kutax kitu yenye hata haijakusaidia kujenga. Unajua light ring ni nini wewe? Do you know what a light ring is? Mtu amefungua butchery Kamakis kwa sababu gava imejenga barabara. Hata akitaxiwa anaweza sema gava ndiye ilinisaidia busy kwa hapa, si ndio?
Oh yeah.
Huyu mtu wa TikTok gava imekufanyia nini? Ndio ikuje iseme you deserve ama you are required to pay taxes. The young people come up with these things by themselves.
Oh yeah.
And then immediately you start making any money, wanataka kukuja kukata tax. Hawajakusaidia kitu yote. Tangu uzaliwe, very few people can point to the things that government has done for them.
Lakini hii serikali jameni, iko na sarakasi chungu nzima. Na vile tulikuwa tumeanza vizuri, tulikuwa tumeanza na bottom up economic model, tukasahau na bottom up, tukaenda ingine inaitwa Singapore. Hata kabla tufike Singapore, hata safari ya Singapore haikuwa imeanza, kumeanzishwa ingine inaitwa Nyota. Nyota Fund. Na ni pesa ya World Bank. Msisahau hii ni pesa ya World Bank. Jamani, kabla tufike 2027 tutakuwa tumefika ingine inaitwa monthly period. Wanaita ma-CS wote, ambassadors, kila mtu aende kwa mikutano jameni, na ni pesa ya World Bank.
Start a trend where we are saying Sikupei kura yangu.
Oh yeah.
Wameanza kukua wazuri by the way. All of a sudden president ameanza kureduce taxes by 30%. All of a sudden mwingine ameenda kwa TV ku apologize. Sikupei kura yangu. Unaenda home, unaenda home.
Amesema that anatishiwa na serikali kuuliwa ati sijui nini na nini. Na akawaambia vizuri that kama wanataka kumuua wamuue. Watu wa Busia na Kenya mzima wanajua kwao Bungoma. Wanaweza enda wamzike.
Oh my God.
President William Samoei na akaambia raia ati wacha niseme ya mwisho, raia wakabaki one term, one term. One term, hadi hata umpatie nafasi ya kuongea.
Hamisi, Kibagendi, Onyonka, Sifuna, Babu na wamesema si waoga, hawana uoga. Come baby come, leteni hizo ujinga, watadeal na nyinyi. Ai, Busia people, we were not familiar with your game yawa. Ai, that crowd. Yaani mlikuwa tu mnazijibu Harambee one time. Harambee one time.
Breaking news wa Kenya, sijui kama umesikia. Kwa hii maisha inataka tu confidence peke yake. Babu Owino ameambia wale watu wa ODM wakitaka wafukuze wako tayari kwenda by election na washinde. Wacha Oburu Odinga asikie hivyo na ule mwingine mkora wa Homa Bay anaitwa Gladys Wanga. Nasikia saa hii ile kusweat wana sweat. Ile hata sijui nikwambie wanafeel aje.
Babu Owino ameambia Oburu Odinga wako tayari kutoka kwa ODM kama anataka kuwafukuza. Alafu pia amesema hivi, ODM ama jeshi la baba ni ile imekuwa leo Busia.
Oh yeah.
Hii ndio jeshi ya baba. Hii ndio baba alikuwa anatambua. In fact, hao ndio walikuwa wanapigwa teargas na baba. Na wamesema hao wako kwa one term. Wako kwa one term. Oburu afanye ile kitu anataka kufanya, lakini hao wako kwa one term. Wajua timu ya Oburu ilikuwa imeenda hadi imeprint t-shirt. Inaweka picha ya Mkufi na Ruto.
Oh my God.
Unaweka picha ya Mkufi na Ruto. Inamaanisha nini? Kwa sababu Raila alikufa, alizikwa. So ukiweka t-shirt iko na picha yake, umeweka t-shirt ya Ruto inamaanisha nini? Hawako. Kwa sababu inafaa kama ni ODM. Hata iwekwe mtu mwenye ako saa hii.
Oh yeah.
Safari ya one term haisimami.